Beautiful wives. There is a way in this world people are searching for peace.
Wakiona wameharibikiwa, wamechoka, wanaamua kwenda Dubai.
When they see that they're destroyed and they're tired, they go to Dubai, to good places.
Sema Dubai, maeneo mazuri. Wanaingia kwenye
They enter into lifts,
lift, gorofa sijui ya 600 na ngapi, anaiangalia dunia hivi, roho inatulia, inasema amina.
600. Looks at the world like this. And the soul says, amen.
Njia ya kutafuta amani.
That's the way that they think is to search peace.
Lakini amani Yesu anaosema anatuachia
But the peace that the Jesus is telling is giving to us, it does not come from money.
haitokani na hela. Amani Yesu anayetuachia
The peace that Jesus gives us does not come from your husband.
haitokani na mume. Amani unayoipokea baada ya kuokoka
The peace that you receive after salvation does not come from a title.
haitokani na cheo. Amani unayoipokea baada ya kuokoka haitokani na chochote.
The peace you receive after salvation does not come from anything.
Ni amani special kutoka kwa Mungu inayoletwa ndani ya moyo wako.
It is a special peace from God that is brought into your heart.
Uwe na hela usiwe na hela, una amani.
If you have money or you don't have money, you have peace.
Uwe umeolewa uwe hujaolewa, una amani.
If you are married or not married, you have peace.
Uwe umepandishwa cheo hujapandishwa cheo, una amani.
If you are promoted or not, you have peace.
Saa zingine uwe mgonjwa uwe mzima, una amani.
Sometimes if you are sick or you're okay, you have peace.
Ni Mungu ameamua mwenyewe kukupa.
It is God that has decided to give it to you.
Ukiona kuna wakati unapita kwenye majaribu na amani inaondoka,
When you see you are passing in temptation, then the peace is gone.
na unaanza kujiuliza maswali, Mungu yupo kweli?
And you start asking questions, is God there?
Huu wokovu wa namna gani?
What kind of salvation is this?
You have not yet met him.
Bado hujakutana naye.
Ngoja niwaambie kitu.
Let me tell you something.
Miaka ya zamani watu walipokuwa wanaokoka
Some past years when people were born again,
walikuwa wanalia kila wakija kanisani.
they were crying every time they came to church.
Sio kwa sababu walikuwa na shida.
Not because they had problems.
Wengi wao walikuwa ni umaskini, walikuwa hata makanisa ya namna hii hayapo, nisikilize.
Others were very poor. Even churches like this were not there.
Walikuwa wanakaa kwenye mabenchi, ukiwakuta wanapiga ngoma,
They were sitting on benches. They were drumming.
lakini ukiwakuta kwenye ibada zao machozi yanatoka, si kwa sababu ya shida walizonazo, ile hali ya uwepo wa Mungu, kule kumshiba Mungu,
But you find them in services, they were crying. Not because of the problems they had, but it's the situation of the presence of the Lord. To be fed by the presence of the Lord.
kushiba, kuzungukwa na Mungu, kunawaonyesha kuwa na Mungu ni bora kuliko fedha, kuwa na Mungu ni bora kuliko waume, kuwa na Mungu ni bora kuliko vyeo.
To be fed, to be surrounded by the presence. It shows them to have God is better than money. God is better than men. God is better than titles.
Ndio maana hata wakipita mahali pagumu kwenye ndoa zao hawakumweka Yesu pembeni.
That's when even if they part in difficult moments in the marriages, they do not put Jesus aside.
Walisema napita hapa ni kwa muda, lakini nilicho nacho ni cha thamani kuliko mtu.
They say they pass here just in a short time. But what I have is very precious than anyone.
Mtu mmoja aseme amina katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ndio mapambio yakawa yanaimbwa, ni wa thamani, wa thamani, ni wa thamani, ni wa thamani, kuwa na Yesu ni bora kuliko.
That's why people were praising.